Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadaratikum jamian. Katika halka ya leo tutazungumzia masala ya aya mbili ambazo kwamba wengi wetu wamefahamu makosa aya kama hizo, nayo waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na aya ya pili inna dina inda Allahi alislam. Hizi ni aya mbili ambazo itakuwa ni mada yetu ya leo, ambao part 1 tushazungumzia na leo ni kumalizia mada kama hini. Mada ya kwanza tulizungumzia kuhusu masala alislam, na tukasema alislam maana yake an tu'mina billahi wahdahu la sharika la. Maana ya alislam ni kuamini kwamba Mola ni mmoja peke yake, bimahdhi iradatika, kwa kutaka wewe mwenye, kwa khiari yako, sio kwa kulazimishwa. Kwa hivyo alislam ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Hiyo ndio alislam. Yaani muislamu ni yule ambaye kwamba alotamka ama anakubali kwamba kuna Mwenyezi Mungu, wewe ushakuwa Muislamu. Kwa hivyo alislamu tumesema ni asas. Alislamu miftahu din wa laysa din. Alislamu ni asas, shina, na Islamu ndio ufunguo wa dini wala sio dini. Hujaingia kwenye dini unaposema mimi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wewe umepata tikiti ya kuwa Muislamu, lakini bado dini hapo bado. Alislamu ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, na tukasema Uislamu umekuja na Nabii Allah Nuh kwa sababu yeye ndiye mtume wa kwanza. Kwa hivyo yeye ndio alokuja na alislam ambao ni asas, na Shuaib na Lut na Hud, hawa wote walikuja na shina alislam peke yake. Alafu baada ya Ibrahim ndio sasa kukaja swala na haji na mengineyo yanayofuatia, ambayo hiyo ndiyo dini tutakayoizungumzia siku ya leo. Kwa hivyo alislam ujue kwamba ni miftahu din, ni ufunguo wa dini, walaysa din. Ni kama ufungue nyumba alafu unapoingia ndani ndo uende, kama ni kuosha vyombo, kama ni kusafisha nyumba, kama ni kupiga deki ndani ya nyumba, hiyo ndio dini. Lakini alislam ni ufunguo, wafungua ndio ingie ndani ya nyumba. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana kwamba alislamu ni kitu gani. Kwa hivyo usichanganyishe alislamu na dini, la, hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo leo twaelezea nini maana ad-din. Ad-din katika kilima cha Kiarabu kimetokana na asili yake ni dana, ambao din, ad-din, yadinu, Madina, tadayun, hizi zote zimetokana na dana. Ad-din maana yake ni muamala wa huquq. Hiyo ndo maana ad-din. Ad-din ni muamala, muamala. Muamala uwe baina nas, baina ya watu, huo ni muamala. Hiyo ndo maana ad-din katika Uislamu. Ad-din katika Qur'ani maana yake ni muamala wa huquq. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atuambia maliki yaumiddin, yeye ndiye mwenye kumiliki siku ad-din, yani siku ya malipo, yani ya muamala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha mambo hapo uyafanye, unapoyafanya kesho siku ya kiyama atakulipa. Hiyo ndiyo ad-din. Kwa hivyo ad-din ni muamala, na ad-dini imegawanyika vigawanyiko viwili, nauani. Din ni sampuli mbili, kuna ad-din muamala baina nas na dini muamala bainaka wa baina Allah. Dini imegawanyika sehemu mbili. Kuna dini baina yako wewe na mwenzako. Dini baina yako wewe na mwenzako, tutatoa mfano. Yani wewe Wamuita mwenzako, wamwambia kwamba mimi nataka unijengee, wamuita fundi, wamwambia nataka unijengee haya mawe 100, ukimaliza nitakupa 500. Fundi akajenga yale mawe 500, wewe 100, wewe ukampa mwisho wa kazi ukampa 500. Hiyo ndio ad-din, yani muamala. Lakini hii dini ambayo ninaisema sahihi ni maslahatu dunyawiya, ni maslaha ya dunia, sio maslaha ya akhira. Lakini kuna dini ambayo kwamba ni maslaha ya akhira, nayo ni muamala baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dini nauani, na dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametwambia, waman ahsanu dina mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinu. Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba dini ziko mbili. Waman ahsanu dina, Mwenyezi Mungu asema waman ahsanu dina, yani kuna ahsanu dina na kuna hasanu dina, yani kuna dini mzuri na dini mzuri zaidi. Yani dini mzuri ni hii bainaka wa baina akhika, baina yako wewe na ndugu yako, ambao ni muamala ulo na maslahi ya kidunia peke yake. Hiyo ni hasan, dinu hasan. Lakini kuna dinu ahsan ambao ni mzuri zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia waman ahsanu dina mimman aslama wajhahu lillahi, yule ambaye kwamba anaifanya muamala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ahsanu dina. Kwa hivyo hapa tumejua kuna dini baina yako wewe na mwanadamu mwenzako. Dini ni muamala. Kwa hivyo kuna muamala baina yako wewe na mwenzako inaitwa dini hiyo. Lakini kuna muamala baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia inaitwa dini, lakini Mwenyezi Mungu anatutanabahisha kutuambia kwamba hiyo ndio ahsanu dina, kwa sababu muamala baina yako wewe na mwenzako ni katika maslahi ya dunia, na dunia itaondoka, kutakwisha, lakini kesho kuna akhira ambako ni mahali kwa milele. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia ahsanu dina, huo ndio muamala bora zaidi kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim, tijarati, wafanya biashara baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, hiyo ni din bainaka wa baina Allah. Kwa hivyo tumejua ad-din maana yake ni muamala, na dini kuna nauani, kuna dini bainaka wa baina Allah na kuna dini bainaka wa baina akhika al-insan, na baina yako wewe na mwanadamu. Kwa hivyo ad-dini maana yake ni muamala wa huquq. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema waman yabtaghi ghaira al-islami dina, na Mwenyezi Mungu hapa hakusema waman yabtaghi ghaira dini al-islam. Kuna tofauti kubwa katika lugha ya Kiarabu kwa ukisema waman yabtaghi ghaira al-islami dina na dini al-islam. Mwenyezi Mungu hakusema dini al-Islam, amesema waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu. Yani maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba yule atakayekuja na al-Islamu peke yake falan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Tumeeleza al-Islamu nini? Al-Islamu ni kuamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna al-Islamu laisa bidin, kuna al-Islamu aqida peke yake laisa bidin, dini ni kitu chengine tumesema. Al-Islamu ni kusema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu asema waman yabtaghi ghaira al-islami dina, yani yule mwenye kuja na al-Islamu aqida peke yake falan yuqbala minhu, Mwenyezi Mungu hatomkubalia. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye kesho siku ya kiyama ni mwenye hasara, kwa sababu umekuja na aqida peke yake, dini hukuja nayo. Yani wewe umefuata, umetukua aqida peke yake, basi mimi maadamu namwamini Mwenyezi Mungu, la sivyo hivyo. Ni lazima na dini.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman yabtaghi ghaira alislami dina, yani yule mwenye kuja na aqida peke yake alislam, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa huyo, wa huwa fil akhirat. Hata ukafanya amali mzuri ukafanya nini, lakini huna asas, huna msingi alislam, yani ukawa una Islamu peke yake bila ya dini, basi wewe hutokubaliwa. Yani Uislamu peke yake watakaokubaliwa ni walopita kabla hakujateremshwa dini. Tumesema dini ni muamala baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walokuwa kabla haijateremshwa ad-din, al-Islamu peke yake ni kina Nuh na Saleh na Hud na Lut, hawa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio walikuja na al-Islamu peke yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa peke yao ndio watakaoingia peponi kwa hii al-Islam, kwa sababu ilikuwa dini bado, yani Mwenyezi Mungu hajateremsha sheria. Dini yani ni sheria, dini yani ni Quran, maamrisho, fanya hili, hili usifanye, fanya hili, hili ni haramu, hili limekatazwa. Hiyo ndio ad-din, wala sio al-Islam. Al-Islamu tumesema ni aqida peke yake, na aqida Mwenyezi Mungu asema haitokuingiza peponi ukija na aqida peke yake. Ni lazima ufanye amal, ufanye amalu salihat, ufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujiepushe na makatazo. Hiyo ndio ad-din, taklif, yani taklif. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, yani mwenye kuja na Islamu peke yake Mwenyezi Mungu hatomkubali mtu kama huyo, hukubaliwi kesho siku ya Kiyama, hata ukafanya nini, ukafanya amali yoyote, lakini wewe ukaja na Islamu peke yake Mwenyezi Mungu hakukubali. Afwan, yani ukaja na Uislamu peke yake, wewe hukufanya amali zozote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, wala hukujikataza na makatazo aliyokukataza Mwenyezi Mungu hayakubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka uje na al-Islam kisha uwe na dini. Hivi vitu viwili Mwenyezi Mungu ndio atakukubalia. Ndio waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, al-islama dina. Lakini waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu, ukija na akida peke yake Mwenyezi Mungu hatokubali. Yani ukasema mimi nimesilimu ni Muislamu, na wala hufanyi amali zozote, wala hufuati maamrisho, wala hujiepushi na makatazo, Mwenyezi Mungu hakukubali. Lazima waradhitu lakumul islama dina, Islam iwe ni dini, yani Islam uwe baada Islam ni dini na uifanye ni dini. Vitu viwili hivi, Islam na dini. Waradhitu lakum alislama dina, lazima hivi vitu viwili uwe navyo, lakini usije na kitu kimoja, alislamu peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anatutaka sisi tuwe ni kufanya kufuata kitabu chake, tuwe ni kufuata Quran, kwa sababu Quran ndiyo ad-din. Quran ndiyo ad-din. Maamrisho na makatazo yamo ndani ya Quran ambayo ni ad-din. Lakini al-Islamu peke yake ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko, na haitoshelezi hiyo, ni mpaka ufuate maamrisho ndio Mwenyezi Mungu akukubalie. Ni kama mfano wewe wafanyakazi kwenye kampuni na wamjua meneja wako, lakini yale anayoyataka uyafanye meneja wako huyafanyi. Kwa hivyo yule meneja moja kwa moja hatokukubali wewe. Ndiyo wewe ni mfanyaji kazi pale, yani wewe ni Muislamu, lakini hutaki kufuata yale anayokuambia. Kwa hivyo yule meneja hawezi kukutambua wewe na hawezi kukubali wewe. Ndio Mwenyezi Mungu, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, Ukija na Uislamu peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakukubalia. Ni lazima ufanye amali, ni lazima uwafuate maamrisho na ujikataze na yale makatazo. Hiyo ndo maana waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu. Twende aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia inna dina inda Allahi alislam. Tumesema inna dina inda Allahi, Mwenyezi Mungu anasema inda Allahi, kwake yeye alislam. Tumesema kwamba kuna dini ambayo kwamba ni baina yako wewe na mwenzako mwanadamu, na kisha kuna dini ambayo maasharaahu Allah, aloiweka Mwenyezi Mungu, yani ufanye lile alokuamrisha na ujiepushe na lile analolikataza. Yani Mwenyezi Mungu ametuteremshia mitume, amewaleta mitume, akawapa na vitabu, kisha akatwambia kwamba kuna maisha kesho ya akhira, lakini hayo maisha kuna pepo, lakini hiyo pepo sio bure, ni lazima ufanye amali. Sasa hiyo ndio dini, na ujiepushe na makatazo ili usiingie motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ama mitume wamekuja na vitabu ili kutujulisha kwamba kesho kuna pepo, lakini hiyo pepo sio hivi hivi, lazima ufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na unapojiepusha na makatazo ambayo aliyokataza Mwenyezi Mungu, kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema mimi nitakulipa, kwa sababu hii ni dini, muamala mmefanya baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatakulipa hapa. Sisi tunapofanya dini baina yetu sisi twajilipa hapa hapa, jioni walipwa, mwisho wa mwezi walipwa, lakini Mwenyezi Mungu asema nitakulipa kesho siku ya akhira, maliki yaumiddin. Hiyo ndio siku ya malipo. Mwenyezi Mungu kila mmoja atampa chake. Kwa hivyo sisi katika dini twafanya muamala baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ad-din. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waman ahsanu dina mimman aslama wajhahu lillah. Hiyo ndio dini mzuri zaidi ya kufanya muamala baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, kisha wafanya liwajhillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Man aslama wajhahu lillah, wewe wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo ahsanu dina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema inna dina inda Allahi alislam, yani muamala kwa Mwenyezi Mungu alislam ni yule mwenye kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillahi. Bas, dini kwa Mwenyezi Mungu anaoitambua yeye ni alislam, yani ni kufanya kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna din kati yetu sisi, Mwenyezi Mungu hiyo haitambui. Hiyo ni katika manufaa yenu ya dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haitambui. Yaani Mwenyezi Mungu hakulipi unapomwita fundi akujengea alafu ukampa pesa, Mwenyezi Mungu hakulipi. Huo ni muamala baina yenu nyinyi. Lakini Mwenyezi Mungu anamlipa yule anayetoa zaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo al-Islam, kwa ajili ukatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama atakulipa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu al-Islam ni kuwe na umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yani wafanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anaitambua dini hiyo na ndio atakulipa kesho siku ya Kiyama. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama ataitum min riba liyarbua fi amwali nasi fala yarbu inda Allahi. Mwenyezi Mungu hapa anatuambia, maanake maneno kama haya Mwenyezi Mungu anasema kwamba lau wewe utakwenda dukani kununua mkate, mwenye duka amenunua mkate kwa shilingi 50, akawa anauza shilingi 55. Kwa hivyo wewe unapokwenda na shilingi 55, shilingi 5 ni faida wampatia yeye. Lakini utakapompatia yeye sio kwamba utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, la, wewe umekwenda umenunua mkate na yeye amekupa, wewe umepata mkate, yeye amepata faida shilingi 5. Kwa hivyo hiyo kwa Mwenyezi Mungu fala yarbu inda Allah, hakuna kitu chochote kitazidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni ad-din bainaka wa baina akhika al-insan. Lakini wama ataitum min zakati turiduna wajha Allah Faulaika humul mudhifun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa hii ni ad-dini inda Allahi al-Islam. Munapotoa zaka turiduna wajha Allahi, yani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humul mudhifun, hao wataongezwa kesho siku ya Kiyama. Kwa umetoa moja ongezwa 100 ama ziada vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ambayo ni muamala tumesema, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Islam yani ni kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillah. Hiyo ndio maana waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Mwenyezi Mungu hapa anatuambia ukija na aqida peke yake Mwenyezi Mungu haikubali hiyo, ni lazima kuwe na ad-din, ambao ad-dini ni maamrisho yaliyomo ndani ya kitabu. Lakini usiseme mimi ni Muislamu ukakomea hapo, la, ni lazima ufuate maamrisho, uswali, utoe zaka, ufunge. Hayo ndio maamrisho. Ujiepushe na zina, ujiepushe na wizi, ujiepushe kula mali ya mayatima. Hiyo ndio ad-din. Kwa hivyo, lakini ad-dini hii ni ahsanu dina, hii ni bora zaidi, ni mzuri zaidi, kwa sababu unafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio mwanadamu mwenzako, na malipo yako utakwenda yakuta kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu Waislam, hii ndio maana inna dina inda Allahi alislam, na maana waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Wa ila liqa'in akhar bimashi'ati llah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.